Dayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Abu Hagrid TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Mama na alikuwa anakaa pale mwenyewe, ni halali yake. Mliendaje kummilikisha mtu eneo ambalo kuna nyumba na watu wanaishi?
Sio kweli mheshimiwa. Yaani lile eneo wakati mimi nanunua.
Wewe mama umepewa lini? Umekaa pale tangu lini?
Tokea 2011 mimi nipo pale, 2010 tumenunua ile eneo, tumejenga na mume wangu mpaka tumekaa mpaka mume wangu amefariki.
Mlinunua kwa nani?
Mimi nilinunua kwa kesi, mimi nilinunua kama shamba, hamna hata nyumba, sijakuta mchanga wala tofali chochote kile sijakikuta, nikuta ni poli, na mlimaji mtoto wangu ni huyu.
Ngoja ngoja, tunaenda taratibu tu. Sasa nakuagiza kamishna, hiyo issue ianze kuipitia upya. Habari ya umilikishaji, wala msitoe kibali cha ujenzi kwa mheshimiwa diwani. Hakikisheni mmefuata taratibu na kuweza kuona hiyo kesi iliyoko inayoendelea inakwisha lini. Kama itakapoisha ndio hatua zingine ziendelee. Na yule mama pamoja na yote aliyofanyika, wewe ni kiongozi, ni diwani, huwezi kumfungia mtu na familia yake alafu kwa sababu wewe umepewa. Cha msingi tusubiri hiyo kesi nyingine inayoendelea, mwache mama aendelee na maisha yake. Haki yako utaipata kama ni ya kwako, lakini habari ya uonevu mimi sitaki kuisikia. Kwa hiyo tuiweke pending hiyo, na hakuna kutoa kibali cha ujenzi kwa mheshimiwa diwani mpaka tumepata solution ya hiyo. Tusubiri hiyo kesi nyingine ishe.
Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Abu Hagrid TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.